Na tumeshawishika kuja baada ya kusikia mambo makubwa yaliyofanyika katika hospitali. Wanalisema lakini hawaelewi vizuri. Kwa hichi ndicho ambacho kimesababisha sisi kama vijana kutoka Arumeru Magharibi kuja kujionea kwa macho. Kimsingi tunakuwa mashuhuda sana kwa wengine wote ambao hawajafika. Dunia imefunguka, Tanzania imefunguka. Tena tunamaanisha kitu kimoja, tunamwombea kura Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi unaofuata ili apate miaka 5 ya kumalizia yale mambo mazuri ambayo amekwisha kuyafanya. Na ukiombea kura Samia, hutaacha kumwombea kura mbunge, hutaacha kuombea kura madiwani. Wanasema kwamba kuna kitu tunaita mafiga mangapi?
Matatu.
Mafiga mangapi?
Matatu.
Jamani, wakina mama wanajua, tuko na dada yetu hapa anajua, huwezi kupiga matatu tuyapate. Wewe nichukue nafasi hii kuombea kura wabunge wote, kwanza wanatokana na Chama cha Mapinduzi, wabunge wote Tanzania ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, niombee kura sana sana, lakini pia nichukue nafasi hii kuombea kura madiwani wote ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kipekee pia nimwombee kura mbunge wetu ambaye anatokea katika jimbo la Arumeru Magharibi, Dr. Johannes Lukumayi. Ninakuombea kura mzee wangu. Wewe mzee huna shida na mtu, sisi tumekuamini, tumependa busara zako, huna maneno. Ili jimbo umelikuta, naamini utalituliza kwa busara zako na tutakuja kuchota hekima kwako na mambo yatafanyaje, yatakwenda. Nichukue nafasi hii niwaombe Watanzania wenzangu, wana Arumeru wenzangu, tumuunge mkono huyu mzee Dr. Lukumayi. Ni mtu ambaye kimsingi ana exposure kubwa, ana experience kubwa, academically yuko vizuri. Kwa hiyo nini tunachokitaka kingine? Rais Samia tunaamini baada ya kupata miaka 5 jimbo letu ataliangalia kwa jicho la pekee kabisa. Huyu kiongozi wetu anamwangalia kwa jicho la pekee kabisa.